Bosi salama. Samahani bwana, niliona nani Makame alikuwa anafanya pale vitu vyake, alikuwa anaandaa alikasusu nini ulojo ulojo, sio jana jioni kama kawaida kijiweni pale, nikasema samahani katika niambie, lakini usi hani nipe mpongo mcha hapa kama mpongo, unaona sasa sasa alikasusu ulojo, nipe mchongo nipange bosi, samahani.
Huu ndo mzigo ambao nilikuwa nimekuambia.
Ah, ndo ule nilipiga kwenye simu. Sawa, shida.
Una thamani ya takriban milioni 13.
13.
Nakupa wiki moja tu. Nakuja kufuata pesa zangu.
Wiki moja nitafute milioni 13 nikabidhi wewe. Sasa bosi, lakini usingelegeza kidogo, ungefanya hata kwenye 9, 10, 8, hata 10, yani hivyo huyo kapi hiyo nini. Lakini usijali, ndo vitu vyangu vitu vidogo tu, mbona nini kwa nampeleka milioni 30, milioni 15, milioni 20, milioni 6 kwa siku tatu, vitu vidogo tu hivyo, usijali hivi. Nini? Mzigo unaona wenyewe huu. Huu wa bosi, Colombia au Brazil?
Mpemba, huwa sihitaji masiala katika kazi zangu.
Kweli, samahani nimemponyoka, ni bahati mbaya tu.
Kuwa makini. Takubaka.
Makana kote na basi sikiliza, kwenye ile 13 mtakuongeza 2 tufanye 15.
Nahitaji hiyo milioni 13.
Ha.
Baada ya wiki moja nitafuata hizo pesa.
Wiki.
Pia kuwa makini.
Sawa bosi, usijali.
Ukipoteza mzigo wangu huwa sinaga msamaha.
Usijali bosi, mwenyewe nitakuwa nasambaza chuchu kwa chuchu, bajaji kwa bajaji, ndani ya wiki tatu tunafunga milioni 13 yako nakabidhi cash. Mna change, usijali. Chongo mdogo huu.
Unaweza ukaenda.
Ah, sasa fanya hata nauli basi nini, si unajua tena bosi jioni.
Akafanya kazi.
Hata 5,000.
Siku nyingine.
2,000.
Mpemba.
Basi bosi, bosi hata jela huna. Uko mbishi. Hivi ni ushakwambia tubadilishe hapa, wanatukalili tubadilishe, lakini unisikii, unapenda kwa nini? Ah, hata nisikilize. Ujinga unaniletea mara mwisho, safari hii usiniletee. Mara mwisho nilikwambia niletee ule mzigo milioni 9,030,000. Ukiniletea milioni 9,010,000, 20 ukapiga panga.
Alafu Mpemba, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unakujaga hivyo una michongo yako, mzigo si mwisho siku mimi naingaga mtaani na sukuma, alafu shekeli mimi nakuaga sipati. Midako yote unazuia wewe.
Nisikilize basi, mimi si ndo kontawa, mimi si ndo engineer boni nyaia.
Ah, konta chini wapi wewe unazingua?
Nisikilize sasa, mzigo huu hapa. Bosi sasa hivi hana masiala, amesema atatubaka. Ushikubakwa? Unataka kubakwa? Sikilize, umeona kitu hicho? Umeona kitu hicho? Umeona kitu hicho? Kitu hicho kimetoka Colombia, Madagascar. Usifunue mzigo, nishakukataza usitoe mzigo, kuna kamera za angani angani, mzigo utaonekana.
Sasa sinakagua.
Sasa mimi nishakuletea mabonye, nishakuletea mabonye. Nishakuletea sembe wewe, au nishakuletea dona mie.
Ah, baridi.
Mzigo unajua utaenda jela peke yako, mimi siendi jela ujue.
Ndio sema wenyewe. Unataka
Funga bwana mzigo huu, mzigo unatoa toa hapa hadharani watu wanaona bwana. Kamera zitachukua, alafu tunanilia hapa. Sikiliza sasa. Bosi amesema anataka milioni 13 na 500,000 na wiki hii. Wiki moja.
moja.
Milioni 13 na 500,000, hataki masiala.
Sema nini Mpemba, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua hii kazi ngumu. Alafu mimi ninapoifanya mwisho wa siku midako inapokuja ukizuia peke yako utakuja kuona na wabaya.
Bwana wewe wewe hapa fanya mpango kama mtafute Chiba nani yule, fanya mchongo.
Mimi nakwambia Mpemba. Bachiba nini babu, unasukuma mwenyewe.
Kwa wiki moja milioni 13 laki ngapi?
Na 100,000.
500,000. Unaona mambo yako? Unaona? Nitakupokonya mzigo huu.
Baridi 500,000.
Ngapi? Wiki hii Jumatano ijayo.
500,000. Wiki moja. Sema usisahau mwanangu shekeli.
Saa huku pita huku, mimi pita huku, kila mtu vitu vyake, wewe kuja huku.
Alafu Mpemba au baridi.
Niliyaziba masikio nisisikie wasemayo, nikayafumba na macho nisiyaone yapitayo. Maana naelewa ya binadamu hayatoshi, tena najua la kusema wakosi. Walishazusha unadanga mala ya kimboka, waliniacha hoi. Kwani kipi umekosa? Eti siku natoka wasemea watu boy. Ndo maana, ndo maana, ndo maana.
Salama.
Salama.
Kwema, unajua mimi nilikuwa nimetoka zangu hivi, ushafahamu? Nilikuwa na zangu hivi. Hasa nafika hapa nikajiuliza, hili ndio nalia dirisha hili, dirisha hili. Hii nyimbo mbona mpya sijai kuisikia. Hem, fanya tena, fanya tena, fanya tena.
Waliniacha hoi, ndo maana ndo maana ndo maana ndo maana nakupenda sana.
Ndio. Ndugu yangu wewe fundi, unajua haki vile Mwenyezi Mungu fundi. Yaani sauti kani ningeipata mie? Ha, pembe yote watoto wote ingechukua, ingenikoma na kwambia sauti ningeipata mie. Ah, nisikilize, ushafahamu? Mimi bwana bwana hapa mie promoter, lakini promoter wa chini chini. Ushaelewa? Sitaki watu wajue, maana mtaa mzima akijua promoter atakuja, maana mimi najua, mimi naimba, lakini hawajui kitu, ushaelewa? Sasa mie wewe ndio nikupeleke mjini.
Kweli.
Umeelewa?
Mjini.
Ndio nikufanye uwe msanii mkubwa kama wengine, au uwe na nini zako, sio malebo yako, sio wasanii wako nini na nini. Ushaelewa? Mimi nishatoa wasanii wengi, ila sitaki kukutajia, nikutajia utachanganyikiwa. Sasa sikiliza. Mimi hapa na mchongo nafanya ndani wiki.
Moja.
Nikimaliza huu mchongo ndani ya wiki moja na kuwa tajiri na kuna hela zangu. Hasa nikishapata hizo hela, tangu kuchukua wewe nipeleke studio karekodi, tukashoot ma video nini, mchongo mwingine iendelee, kila mtu atoke, uende mjini ndugu yangu, wewe unajua. Ndani wiki moja tu nzuri.
Moja.
Kwani unakaa wapi? Unakaa maeneo gani yani?
Nakaa kwa tumbo hapo.
Napajua hapa hapo napajua. Mimi nitakuja nitakutafuta. Wewe nisubiri ndani ya wiki moja tu nitakuwa mchongo kila kitu fresh na hela zangu tajiri kila kitu, mambo mengine yanaendelea, ushaelewa? Haya, hebu imba nisindikize, nifanye kunisindikiza, fanya kunisindikiza.
Nikayafumba na macho nisiyaone yapitayo, maana naelewa ya binadamu hayatoshi, tena najua la kusema wakosi.
Sasa bwana Tetesi, kama ile jambo nilokuambia lile la kijana wetu lile kwamba msisitizo ni muhimu sana.
Ndugu yangu.
Mimi huku namsisitiza na wewe pia kidogo kazi, na imani kazi wewe upo vizuri.
So, wewe unajua wasanii watoa ni wengi sana katika studio yangu, wasanii wamekubwa, watoka wakubwa wakubwa wengi sana wametoka pale kwenye studio yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Na ndio maana kwa sababu Bwana Zomboko, wewe umeamua kumsaidia yule dogo, basi hata mimi nimejitolea kwa moyo mmoja kama producer kwa ajili ya kufanikisha yule dogo afanye kitu kweli, aende mjini dogo ajulikane, umeona, afanye kazi na apate hela, sio kujulikana tu, apate pesa.
Mm, mm, ndio. Sa, ndio.
Kwa kuna ule muziki mtu anaimba tu afu hapati chochote, lakini dogo afanye muziki na hela pia apate.
Mm. Mimi nakuamini, mimi nakuamini kwa hilo.
Trust me anytime, yani hakuna kitakachoharibika.
Mm, sawa.
Yani hakuna kitakachoharibika kabisa, I promise you.
Mm,
Wala lazima tutafanya kazi vizuri na dogo, ila tu unajua watoto siku hizi wakishafanya kazi wakishatoka na kuwa na dharau.
mm, ndio.
Hayo ndio wewe mwenyewe kumwekeza wale. Unajua wasanii siku hizi wanakuwa wadogo, lakini baadaye anakuwa naye mpumbavu. Producer bwana yule, umeona?
Mimi yule mtoto kameshanihakikishia, ameshanihakikishia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kila kitu kwake, ewa, wala shaka hiyo hamna.
Hauna shida kwa hiyo. Kwa sababu mimi nawajua wanakuwa mikono nyuma, lakini wakishatoka wanashangaa, yani wewe tena
Basi wewe ondoa shaka kwa hilo, ondoa shaka kwa hilo.
unapata naye tabu sasa hivi. Mimi nakwambia tu kwa sababu gani unapata naye tabu sasa hivi.
Ndio. Mm.
Unashangaa akija kutoka sasa. Yaani wewe ule umleta mimi kwangu awali anakuja kuchukua na mtu hapa, anakuchukua na mtu wa kawaida tofauti kabisa.
Inaonekana mimi tena tofauti kabisa yani.
Kweli ndugu yangu.
Basi bwana, nitajitahidi bwana, wewe jitahidi na mimi nijitahidi.
Tufanye hivyo kwa sababu na mimi hakuna kitakachoharibika. Na mimi nitatengeneza midundo ya ukweli. Najua zile beat ambazo hizi beat konki ambazo akifanya dogo hii ngoma lazima itaenda mjini kwa sababu tumeamua kumwandalia albamu.
Mimi wewe nakuamini, mimi nakuamini kwa hilo.
Blaza, kama kawaida.
Oh, niambie mwana. Kama kaa vipi?
Poa poa.
Uko poa? Mbona sijakuona siku mbili tatu?
Aise bro, nipo kama sipo kikweli.
Mhm, niambie.
Yaani sielewi, sema nilikuwa nataka kuna issue nisaidie.
Mm. Mhm, issue gani?
Sinajua mazingira kidogo sasa hivi yametight, afu sina hata kazi.
Ya, naelewa, naelewa.
Kwa hiyo nataka unipe hata ichombo nipige pige hata deiwa kabla zangu, sinajua.
Mm, okay.
Yaani sielewi kabisa, sikufichi.
Bah, sasa hii ningekupa. Sawa. Ila kutokana kuna mazingira fulani hayako sawa, au sio? Alafu na mimi mwenyewe kuna mambo fulani yamenibana bana hapa katikati hapa, natakiwa niwe naye sana sana, yaani niwe naye sambamba. Sema kuna mshikaji nampigia simu, nimpigie nimueleze kwamba ataweza kukusaidia vipi ili wewe upate maisha. Au sio? Basi sawa.
Poa, basi blaza mpigie tumsikie kwanza.
Poa.
Niambie. Inakuwaje?
Ah, baridi.
Kama kaa. Uko maeneo gani bro?
Kwenye mitikasi.
Ah, sasa kuna bwana mdogo hapa amefika, ana shida kidogo. Kanielezea kwamba ana tatizo, anataka kazi ili apate pate 2000 3000 za kula. Si unajua tena mjini hapa.
Kwa hiyo mimi nimemueleza kwamba mazingira yangu kidogo magumu hapa, siku mbili tatu hizi nitakuwa naye niko busy sana na hiki chombo. Kwa hiyo sasa sijui unamsaidiaje hapo.
Sikia sasa, wewe kama vipi mwambie dogo janja ile aingie maskani.
Ah, basi poa. Anakuja hapo maskani, si hapo hapo nani? Plan B hapo. Hamna noma, hamna noma. Anakuja hapo. Haya poa.
Da.
Kwa hiyo utaenda pale maskani pale Plan B pale.
Plan B hapo wanapajua pajua hapo.
Unafahamu?
Si mitaa karibu na kwetu pale.
Mita ile ile karibu na nyumbani kwenu pale. Kwa hiyo wewe utaenda pale kumcheki. Na utamkuta pale.
Basi poa basi.
Au si? Wewe wala usiwaze ndugu yangu.
Poa basi.
Sasa mbona umechelewa sana?
Nilikuwa na kazi kidogo. Ndio maana nimechelewa.
Da, niambie.
Nimekuja kuulizia kazi.
Sikia, hebu zungumza haraka haraka, chap chap ili mradi niweze kukuelewa.
Nimekuja kuulizia ile kazi ulioniambia ni vipi?
Mimi nikajua yule jana ulioniambia unataka kuonana na mimi. Nilihisi labda una kitu cha maana, mchongo wa maana kuweza kuzungumza. Kumbe unahitaji kazi.
Ndio brother.
Wewe unaweza kufanya kazi gani?
Kuuza vitu barabarani naweza.
Vitu barabarani, na maana mayai, karanga,
Lamba lamba.
Mbamba. Ndio kazi ambayo labda unaweza kufanya. Sikia, mimi nataka nikupe mchongo. Usinione mimi hivi navaa na kula. Ushai kugundua mimi nafanya kazi gani? Au ushai kusikia mimi nafanya kazi gani?
Sijawahi kusikia.
Mimi nafanya michongo mikubwa.
Una maana gani hivyo michongo mikubwa?
Acha mapepe. Sikia, unaweza kuuza madawa ya kulevya.
Kuuza madawa?
Madawa ya kulevya.
Ndio naweza, ndio.
Mbona kama umekubali haraka haraka? Wewe unaweza kuuza madawa.
Ndio naweza.
Unaweza kukaba, unaweza kunyamaza.
Naweza kila kitu.
Hata michongo sio mimi nakudilibo. Nitakudilibo.
Kunidilibu ndo kufanya nini?
Sikia. Baadaye tuonane. Sawa?
Baada
Afu nitajua namna ya kufanya.
ya saa ngapi?
Acha mapepe, tutawasiliana. Nimekwambia tutawasiliana, mimi nitajua nakupata vipi.
Lakini mimi sina simu.
Alafu ukiambiwa nyamaza nyamaza. So unaambiwa nyamaza unazungumza. Changamka mtoto wa kiume.
Nawaza kwa nini mbona sema tufanani, nilifata nini kwake? Nafsi kwila yamini mwenzangu aniamini, naona kisirani pole mie. Kimbelembele kelele kimeniponza, wa moto wa baridi kwa kisogo na nipoza, kwa chozi na budi bule moyo nitauponza, ya nini ukaidi na siwezi najikwe, mwambieni mi mwanadamu.
Kweli mdogo wangu. Vipi?
Kama kawaida brother.
Ile ile. Kweli mdogo wangu unajua kuimba.
Asante brother.
Nilikuwa nakuja hapo nimekusikia eh. Uko vizuri.
Asante.
Nigawa mazingira mimi nikafanya mambo yangu.
Poa poa. Bali.
Ya, wewe baridi mdogo wangu.
Bali poa brother. Mwambieni mi mwanadamu na moyo sio chuma kinachatani dhulumu. Donisha kupenda ila sijilaumu, napenda nsipopendwa na wazadi kunywa sumu, kumbe nashoboka.
Usa, na bonge moja la dili ndugu yangu. Bonge moja la dili. Wewe si unanijua mimi madili yangu. Afu hilo dili tukilitoboa vizuri. Yaani tukilifanya vizuri tunakuwa hivi.
Nipange.
Si unajua wale madogo janki wa Plan B kule maskani?
Wale mafamba mimi nawapata kila siku, si unajua?
Wale tuletega noma mtaani kwetu. Wale madogo sasa pale kuna mzigo.
Nawapata wale madogo janja.
Ule mzigo afu kachi wadogo janki tule shaobalo wanaimba imba.
Mzigo wa banki.
Bangi za nini babu? Mzigo wa madawa kulevya. Huo mzigo una kama 500,000 hivi. Afu kuna 500,000 sisi tukipasua pale, mimi utazingatia jiwe hizi, jiwe mbili tu.
Jiwe mbili.
Wewe unanielewa mwanangu, ni kwenye madili yangu, sio sinaga madili ya kitoto.
Mimi nakupata.
Ilo hapo tukilipasua vizuri, mimi utazingatia jiwe mbili.
Jiwe mbili.
Ndio. Pale afu na dogo janki hayawezi.
Kwa 200,000, si ndio hivyo?
Mimi jiwe mbili tu mwanangu.
Dua nene mdogo wangu.
Fanya hivyo mwanangu.
Dua nene.
Baridi mimi ngoja niingie hivi mtaani mwanangu.
Oa baridi.
Poa mwanangu.
Sema nini? Survey mishale saa mbili mbili njoo.
Poa, mimi saa 2 lazima ndugu yangu lazima nigeuke.
Nitakupa ripoti. Dua nene. Unajua? Nipe vyangu.